Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Hujambo na karibu sana mtazamaji wa Moz Public TV. Gustavo Abubakari Meki nipo mbele ya jicho la moyo, lakini behind the camera amesimama Boaz Etienne. Siko peke yangu, kulia kwangu kuna jamangu ya nguvu, kaka mkubwa nimuite namna hiyo, ambaye ameonekana katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii, lakini pia anasikika sana katika kona na angles mbalimbali. Nipo na Nyagoman ambaye leo amekuja katika studio za kwetu za Moz Public TV ili kuja kutuambia kile ambacho tutazungumza, na tutazungumza machache kwa mapana ambayo yatakufanya wewe uweze kuenjoy zaidi na zaidi. Lakini kwanza usisahau kucomment, kusubscribe, lakini pia share mara nyingi kadiri uwezavyo, na like ya kwako ni muhimu sana katika kufanya kazi za kwetu kusonga mbele zaidi na zaidi. E bana, mambo vipi?
Fresh bro.
Mzima?
Anamshukuru Mungu.
Nakuona mwanangu.
Ah, tunamshukuru Mungu kwa kila jambo.
Yeah. Vipi habari za familia?
Ah, familia iko fresh.
Okay.
Yeah.
Ya, shemeji, watoto nini, mishe zingine?
Ndio maana nimesema tunamshukuru Mungu sababu wote ni wazima.
Okay.
Yeah.
Kama tunavyojua kundi lako la Grand Music ni kundi ambalo limefanya mambo mengi na saizi mpaka hivi linaendelea kufanya mambo mazuri na ambayo jamii inapenda mara nyingi. Lakini pale katikati kuna kitu sijui niite kasumba, sijui niite ugonjwa, sijui niseme nini ambao upo. Ukija kuangalia Grand Music inaandaa na inatengeneza wasanii wazuri, wakubwa wenye majina. Lakini inafika mahala fulani msanii pale ambapo anakuwa ameanza kusikika na kufahamika, huyu msanii pap anajengua. Tatizo iko wapi boss?
Swali zuri, lakini Grand Music niseme kwamba tuliwahi kuwa natengeneza na unaweza kumtengeneza mtu lakini mtu mwenyewe akana akili yake binafsi, lakini niseme kwamba tatizo alipo kwa viongozi, lakini tatizo liko kwa wasanii.
Yes. Yeah.
Kwa sababu ingekuwa tatizo liko kwa viongozi, sio kwamba kila mtu ndo atakuwa tofauti na kiongozi, lakini wote ndo wanatoka.
Yeah.
Na maana yote ambaye anapata jina ndo anatoka.
Yeah.
Ina maana tuseme kwamba ni pepo la hapa kwetu, kwa sababu msanii unaweza kumpambania naye akataka aanze kujipambania.
Okay.
Sasa wakati wake bado yeye kuanza kujipambania, ndio maana kwamba inakuwa ni ile pepo ya kwamba ni pepo ya hapa kwetu. Msanii anapopata jina basi anajikuta yeye amemaliza.
Amemaliza.
Kwa hiyo mimi niseme kwamba tatizo haliko kwa Grand Music, tatizo lipo kwa wasanii, kwa sababu wasanii wenyewe ndio wanajiengua wenyewe.
Okay.
Ya, nikiseme tu kwamba hilo.
Ukiwa CEO wa Grand Music, Fetty mmemkaribisha pale, lakini kwa leo Fetty hayupo. Kwa nini amekuja? Kuna videos ambazo nimefuatilia, mmefanya vizuri, alikuwa ni mwimbaji mzuri, lakini pia alikuwa na act katika kila ambacho, ina maana alikuwa na act katika uhalisia wa kuonyesha mtazamaji kwamba yes, anafanya kulingana na ile idea ya mziki. Lakini sasa hivi Fetty hayupo. Ili nalo limekaa vipi kuhusiana na Fetty?
Fetty siwezi weza kumzungumzia sana kwa sababu aliondoka, mimi mwenyewe sikuelewa kama ameondoka kwa sababu gani.
Yeah.
Lakini kwamba nikisema kwamba kila mtu ana maamuzi katika maisha yake, maana kwamba kila mtu ndo anajua maisha yake anapeleka wapi na anaenda kuyaishia wapi.
Yeah.
Lakini mimi wajibu wangu ni kwamba mtu akija kwangu akiwa anaomba msaada nimsaidie kadri na mimi ninavyoweza.
Yeah.
Yeah. Lakini nikisema kwamba Fetty ni mtu ambaye kwamba nilikuwa na tofauti naye na no. Lakini yeye mwenyewe binafsi alichukua maamuzi yake mwenyewe na akaamua kuishi maisha yake ambayo anajua mwenyewe. Kwa hiyo mimi siwezi nikasema tu kwamba Fetty alikuwa hivi au hivi. Lakini kusema ukweli, Fetty kwa sasa hivi hayuko Kirubi Social.
Yeah.
Yeah.
Tukitazama kulikuwepo majibizano ya kweli kwenye upande wa comment, lakini pia tulijaribu kuangalia status kule, kuna vijembe, kuna vile vimemo, nikimaanisha kuna zile message au jumbe zenye kuchoma, lakini pia zinaumiza sana kichwa cha mtu. Zile vitu zilitokana na nini?
Ile ilitokana kwa sababu ya yeye na mwenzake Dogo Zuu.
Yeah.
Lakini mimi kwa upande wangu sikuwa na tofauti na yeye na sikuweza hata kwenda kumwandikia kwenye status.
Yeah.
Kwa sababu mimi nikidharau kitu huwaga nakiacha tu kiwe hivyo. Kwa sababu siamini yeye bila mimi. Ina maana nilikuwa namwamini yeye, yaani yeye na mimi.
Yeah.
Kwa hiyo alivyotoka kwangu mimi nikaona Bado kabisa, kwa sababu katika wasanii ambao walitoka pale ambao bado walikuwa bado kabisa, yeye ni wa kwanza, na maana alikuwa hata bado.
Yeah.
Hata tukisema kwenye jina, sema tu sisi ambao ni watu ambao tunafuatilia mitandao yetu lazima tumjue. Lakini watu ambao kwamba kama mashabiki, jina lake halijakaa sana kwa mashabiki, aliko kichwani sana kwa mashabiki. Na maana ndio maana nikisema bado, na maana alikuwa hataki kwanza bado tuendelee kumtafuta ili ajipate. Akishajipata ndio ajitafuta, kwa sababu ukisema mfano kama Rich Quello alitoka kwamba alishakuwa na jina kubwa.
Yeah.
Na anajielewa. Kwa hiyo niseme yeye bado, yani yeye alitoka wakati bado.
Bado.
Kwa hiyo nilijiona kwamba siwezi nikaweza kumzungumzia, kwa hiyo nitamzungumzia nini wakati mtu kajitoa yeye mwenyewe? Lakini rafiki yake ndio alikuwa namtupia vijembe na nini, kwa sababu yeye alianza kumzungumzia mwenzake kwamba hapa kwangu atapata mimba na nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo walikuwa wanabebana wanawake kwa wanawake, kwa hiyo mimi singeweza kuingilia mambo kama haya.
Yeah.
Yeah.
Ukiwa CEO wa Grand Music, mnafeli wapi kuweza kusuluhisha kile ambacho kinatokea? Kwa sababu familia kama familia, panapotokea mafarakano, inawezekana chokochoko ikaanza kwa msanii huyu na huyu, huyu na yule, ikafika mara fulani hicho kitu, huo moto ukaja kuwaka mpaka ukafika kwa viongozi. Ninyi kama viongozi wa makundi, ukizingatia tunazungumzia haswa kundi la Grand Music ambalo mpaka sasa linafanya vizuri,
Yeah.
kwa nini mnakosa kuchukua muda wa kukaa na kuweza kutengeneza ili mrudi katika mstari ambao upo vizuri, ili kuepuka zile lawama za mara kwa mara, kelele, mambo kama hayo?
Na nikizani kwamba kwa sasa hivi tushakuwa na tulijiandaa tukasema kwamba kwa nini iwe hivi kila siku. Nadhani haitakuja kujitokea, na ikija kutokea msanii atakuwa ametoka kwenye kundi, atakuwa ametoka kwenye nafasi yake mwenyewe, kwa sababu kila msanii sasa hivi ana nafasi yake kujitafuta mwenyewe.
Yes.
Ya, ina maana utakuwa kwenye Kirubi Social, lakini utakuwa na nafasi yako ya kujitafuta.
Okay.
Ya. Kwa hiyo nikisema kwamba msanii akisema eti yeye ameachana na sisi, jamaa atakuwa ameachana yeye kwenye mambo yake, na yani tuseme kwamba ule ukaribu na sisi ndo atakuwa ameachana na sisi, lakini kwenye kazi anafanya kazi yake mwenyewe, kwa sababu atakutania anafanya kazi yake mwenyewe. Kwa hiyo tukisema kwamba yale makundi tuliyavunja ili kwamba tuwe kwenye makundi na nini, kwa kila mtu anajitafuta kwa nafasi yake. Na maana kichwa chako ndio umaarufu wako. Usipojipambania usitegemee kwamba Nyago ndo atakuandikia atafanya hivi, no. Kwa hiyo hilo ndo tulirekebisha, kwa sababu kila msanii kikubwa ambacho sanaa yetu ya hapa waamini kwamba mwingine anaweza kawa mkubwa kwa mwenzake. Na maana wote wanataka wao na majina kawaida.
Yeah.
Na maana tukiwa kwenye Kirubi sisi wote, na maana kama ni jina la Nyago na mimi niwe sasa na Nyago gisi alivyo. Sasa hivi katika maisha lazima hivi tofauti. Sasa na Zuchu sasa hivi atamani kuwa Diamond. Pale akianza kutamani kuwa kama Diamond ndio pale atakapotoka. Vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndugu zetu hapa hawaelewi nini ukubwa na nini mtu kuwa chini ya mwenzake na nini kuwa anaongozwa na msanii mwenzako, hawaelewi hilo. Kwa hiyo wakiona kama msanii mwenzako unamuongoza, yani anaona kama wewe ndio unamkandamiza yeye asiwe maarufu kuliko wewe. Kwa hiyo niseme kwamba wote wanakuwa ni ile tamaa kuwa Nyago.
Yeah.
Sasa ile ule ukiwa na Nyago wanaona wanaambiwa pale ukitaka kutoka pale toka pale ili ujitafute mwenyewe. Nyago anasafiria nyota yako, anadanganywa na familia zao. Kwa sababu wanakuwa wanadanganywa vile, kwa sababu mimi wenyewe walinikuta nishakuwa maarufu. Kwa mimi ndo nilikuwa nawatafuta ndio tufanye hapa. Wenyewe ndio wanitafuta ndio tufanye, kwa sababu nilikuwa nishakuwa maarufu. Kwa hiyo ukija kuniambia tu kwamba mimi nasafiria nyota yako, nakuwa najidanganya mwenyewe. Kwa hiyo kubwa tuseme kwamba tulirekebisha ile kwamba ile kauli ya mtu asio nasema kwamba Nyago ndo anatubana. Na maana unakuwa unajitafuta mwenyewe ili siku nyingine tusije tukalaumiana bure.
Yes.
Kwa hiyo kila msanii kwa sasa hivi kuna ruhusa kufanya kazi yake mwenyewe. Ya, ndo tulicholigundua pale kwamba kwa sababu tukikuwa tunafanya wote kwa kundi, wasanii hawaelewi nini maana ya kundi.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo bora mtu awe anafanya muziki wake mwenyewe, akiboronga, akifanya vizuri ni yeye mwenyewe. Ni hilo ndo tuliona kwamba tusio tunaweka vita kwa msanii na msanii mwenzake. Kwa sababu unaweza kama unafanya muziki, mkafanya kwa mfano tulivyo walifanya Gwagude. Sio kila mtu alipata jina kama la Rich Quello.
Yeah. Yeah.
Sio kila mtu alipata jina kama la Shani. Ina maana pale sasa ile Shani kapata jina kubwa, wewe unakuwa na nuna. Mbona sisi wote tulifanya kwenye ngoma hivi? Ukashindwa kuelewa kwamba kila mtu ana nafasi yake. Kwa hiyo ile nafasi ndio tumeona, kwa sababu hizi nafasi ndio wanazozililia. Inatakiwa kwamba kila mtu awe anafanya muziki wake mwenyewe. Kwa hiyo ngoma yako ukienda unaenda wewe kama wewe. Ukifanya kwenye grupu ni hivyo. Kwa hiyo kwenye grupu ndio tunaleta matatizo. Kwa hiyo tukatoa Kirubi sasa hivi kila mtu anafanya mwenyewe, ndio ilivyo hivyo. Hakuna tena tofauti hapo. Kwa hiyo nadhani hapo ile kubebana kufanya hivi msanii kutoka, nadhani hapo itakuwa imesaidia zaidi.
Okay. Okay.
Nafikiri hapo ndo tuliporekebisha.
Na katika swala la kushirikiana msanii na msanii, umesema kwamba swala ambalo mmeliepuka ni yale mambo ya mmoja anaweza akawa amepata idea ya wimbo, akaandika wimbo wote mwanzo mpaka mwisho. Wengine wakaambiwa hebu chukua hii, chukua hii, chukua hii. Vipi msanii mfano akataka kutengeneza wimbo, amepata idea, lakini ikafika mara fulani akakwama. Ili msanii huyu wimbo wake ukamilike, idea yake iweze kufika kile kikomo ambacho alikuwa ametarajia yeye. Ninyi kama kundi mmejipangaje hapa?
Yeah, hapo nadhani kwamba msanii atasaidiwa na wasanii wenzake.
Yes.
Mfano kuna Bobu. Bobu akiandaa ngoma lazima Janja amsaidie.
Okay.
Kama yeye ameona kwamba hapa mimi nimekuwa mimi natakiwa nisaidiwe na mtu mwingine au sisi wenyewe, kwa sababu wewe utatengeneza ngoma. Tunakusikiliza. Tuambie hapa no, hapa fanya hivi, fanya hivi. Ina maana tutakuwa tunarekebisha, lakini kwenye ile kurekebisha lazima watu wajue kwamba wewe ndio umetengeneza hii kazi, kwa sababu hata kwenye kundi, unajua kwenye kundi kuna mambo mengi. Kundi ilikuwa kwamba mtu anaweza katengeneza, wewe ukaja na verse mbovu, ile verse ikapigwa chini, tukakupa verse sisi kama wasanii wenzako.
Yes.
Kwa pale ulikuwa umesaidiwa, haujafanya mwenyewe kama wewe. Kwa hiyo ukiwa umesaidiwa kitu hutofanya bora kama wewe aliyekusaidia.
Yeah.
Lazima cha kwako kiwe kibora la zaidi na kiende sana kuliko wewe ambaye umesaidia. Kwa hiyo ukifanya kazi yako mwenyewe lazima uiboreshe mwenyewe. Kwa hata tukikusaidia verse, watu hakuna mtu mwingine ambaye atapitia kwenye jina lako. Ina maana jina lako utapita mwenyewe. Mwenyewe. Ni wewe sasa na nyota yako, kama nyota yako ni hafifu, unajua mwenyewe. Nadhani hilo hapo ndo limeeleza vizuri.
Okay.
Yeah.
Na ili swala la kufanya kolabo na wasanii wengine tofauti na Grand Music, kwa sababu mpaka sasa umesema kuna marekebisho tofauti tofauti ambayo mmeyafanya ninyi kama ninyi.
Yeah.
Vipi mpango wa kufanya kolabo na wasanii wengine? Kama kundi mmeratibu vipi?
Kwanza mimi kama mimi waga siamini kwenye collab.
Yeah.
Siamini kwenye collab kwa sababu naamini mtu mwenyewe anaweza kutengeneza kitu kikubwa na ikawa kikubwa, akapata nafasi ya yeye kuwa anatafuta.
Yes.
Yani tumempa nafasi yake anatafutwa yeye kama yeye. Hiyo nafasi ipo. Kwa ndio maana kwamba mimi siamini kwenye collab. Ina maana kama msanii sasa mwenyewe akajiona kwamba mimi nikitaka kujipata vizuri, hapa nifanye collab, mfano tufanye anafanya na P-Boy. Lazima msanii mwenyewe atafute, bana mimi uongozi mimi nataka nifanye kazi na fulani. Ndio tunaangalia hapa jinsi gani ya kufanya. Kwa sababu msanii mwenyewe ndio kaamini, lakini mimi Nyago siamini hivyo. Ina maana mimi kufanya mimi collab labda uwe na vitu vingi vya kunishawishi, kwa sababu mimi na vipengele vingi vya kujipitisha mwenyewe. Lakini kama msanii mwingine ameona kwamba nafasi yake ni kufanya collab na mtu, nafasi zipo. Na hata kama yeye akipata collab na watu wengine hakuna tatizo. Ina maana sisi tuko free. Ina maana msanii yuko yeye vile, yani unavyojisikia wewe. Mimi leo nataka nifanye hichi, basi. Mimi leo nataka nifanye hichi. Lakini kiwe na ukweli na uhakika. Kwa sababu gani? Unaweza kufanya kitu kikashusha brand, kufanya kitu kikapandisha brand. Ina maana sasa hapo tunaangalia hichi kinapandisha brand au kinashusha brand.
Okay.
Yeah.
Na baada ya kuwa msanii amevuma sana, ameanza kusikika katika ngoma zake, ushirikiano nini katika kundi, lakini anapojiondoa ghafla, kuna yale masuala ya kutupia maneno haswa kwa viongozi ambao kwa njia moja ama nyingine walikuwa wakimsimamia ili hakikisha kwamba mziki wake unasonga mbele kama mziki wa wengine. Ili linaletwa na nini mara nyingi?
Hilo ni vile kwamba msanii anataka kujitafuta. Yaani kujitafuta ni vile nimtukane Nyago ili watu wanione kama na mimi na nilikuwa na tofauti na Nyago.
Yes.
Kwa sababu mtu anaweza kapanda kwenye media akaja, Nyago alikuwa mtu ambaye bana hawezi akaelewa mtu mwingine.
Yeah.
Hapo watu wanaanza kufikiria vibaya, kwa sababu watu wakianza kufikiria, wale mashabiki zangu ambao mimi wananipenda, kuna wengine atasema ngoja tumsikie naye ataleta nini? Ataleta nini? Na kuna wengine ambao walikuwa wananichukia mimi, lazima sikie kwanza, tuangalie kwanza kwa huyu kama na sisi tunaweza kupata nafasi ya kuwa mashabiki zake. Hivyo vitu vipo. Kwa hiyo ukinitukana mimi, kuna watu wananichukia, wataenda upande wako. Wale watu ambao wananipenda watakuwa ngoja watu tumsikilize kama naye atafanya nini. Kwa hiyo mimi najua kama ni nafasi zile tu za msanii kujitafutia nafasi, lakini wanachokosea ni ile sasa unazidisha sasa. Ina maana kwamba hautafuti tena nafasi, inakuwa sasa ile kumharibishia mtu jina, kwa sababu una ile kwamba ngoja sasa tu tunampambania Nyago tu ashuke. Hapo ndo wanapokuwa wanakosea.
Yeah.
Yeah.
Okay, ni changamoto zipi ambazo unaziface katika kuhakikisha kwamba mziki wako unakwenda? Kuna vitu ambavyo unavipitia pitia ambazo ukikaa mara nyingi kama vinakurudisha nyuma.
Changamoto kubwa ni hizi ambazo inamkuta mtu kwamba mfano alikuja follow, alikuwa mpinzani.
Yeah.
Ile ni changamoto kubwa ambayo nilipataga, kwa sababu kwamba kila mtu alikuwa anataka ile kunilinganisha na yeye.
Yeah.
Mara huko anafanya hichi, mara changamoto nyingine hapa sasa hivi nafikiri kulikuja founder.
Yeah.
Watu wao, mbona nyinyi mnaifanya sana kibembe? Mbona nyinyi mnafanya hivi? Hampate zile nafasi hizo. Ni changamoto tunakutana nazo sisi wasanii. Wakati kipindi sisi tunaimba kibembe, kila mtu alikuwa anatusupport, anasema hawa ndio wasanii wetu.
Yeah.
Unaona? Sasa kipindi kaja mwingine katoboa kwenye Kiswahili, kwa sababu mimi naona kama hajatoboa. Sema ni vile tu ni utoto. Unajua mtu akiwa mtoto brother ana ile nafasi kubwa sana katika jamii.
Yes.
Mtoto sasa hivi akianza kudance hapo sio hata hajafanya vizuri, tutashabikia tu. Kwa umri wake anafanya hivi. Kwa akiwa mkubwa lazima atafanya vizuri. Kwa hiyo ile nafasi, hebu jaribu kufikiria mimi nifanye vile. Au niimbe ile nitatokaje? Je, itafikia watu wengine? Kuna wangapi wanafanya mziki kama ule lakini hawapati nafasi. Ina maana tusiwe tunafanya kwa, yani changamoto zetu tunazozipata niseme kwa mfano ni hizo. Unajikuta kwamba wewe ulikuwa umepiga hatua hivi, una target mimi nataka nitoe kazi yangu hivi.
Yeah.
Kuna kuja kuchomoka msanii mwingine huko. Sasa yule msanii akichomoka, mashabiki wote wanakaa ni kukutukana wewe. Mbona wewe fulani uko hivi, unaweza kuwa unafanya hivi? Wanashindwa kuelewa kwamba sisi tulifanya hivi wakatupenda.
Na unaye kaja hivi wakampenda. Ina maana kwamba unatakiwa support huko support, kwa sababu sote tunapambania nafasi yetu moja. Mmoja wetu akionekana sehemu moja, ina maana wote tumefikia male na watajua huko kwetu tunafanya kazi fulani. Na kumbe na sisi tunafanya. Yeah. Kwa hiyo kikubwa changamoto tunazopata ni kama hizo. Yaani unakuwa unalenga kitu fulani, akija mtu mwingine wewe ndo unakuwa sasa unapigwa mawe, kwa sababu naamini kwamba kunaga msanii mwingine ambaye anatukanwaga sana, kukija msanii mwingine mpya ambaye atakuja na nguvu, ambaye anatukana tofauti na Nyago. Ina maana unajua kwamba Nyago tu, Nyago anajifanyaga sana, ngoja sana sisi tumtukane, kumekuja fulani. Kwa hiyo ndio changamoto kubwa ambayo mimi naipataga sana. Yeah. Kwa hiyo mashabiki zetu wawe naelewa nini maana sanaa.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo mtu mwingine anaruhusiwa kuja, sio kila siku anakuwa Nyago. Na maana mimi Nyago sasa hivi natakiwa hapa ni kuangalia njia zangu zipi ambazo nitakazozifanya za kunifikisha sehemu nyingine.
Yes.
Yes.
Okay. Na inafika mara fulani, tuchukulie katika uhalisia alivyokuja Founder TZ.
Yeah.
Founder alivyokuja, wasanii takribani wengi, idadi kubwa tuseme ya wasanii katika mazingira yetu walimute na kukaa kimya kabisa. Shida ilikuwa ni nini hapa?
Ni kuto kujiamini. Kwa sababu mimi siwezi nikakaa kimya. Labda angekuwa P-Boy ndo kafanya.
Yeah.
Akaenda mpaka pale Wasafi akafanya. Mimi hapo ndo nasema, kwani nimefanya mbinu gani ambayo mimi siwezi nikaifanya ili nifike? Lakini mimi nilipoona ni mtoto nikasema, sasa si huyu mtoto wake ndo amemfanya amefika na nafasi kama ile, kwa sababu mtoto akifanya kitu chochote kile lazima watu watakifuatilia tu. Kwa umri wake amefanya hivi, imekuwaje? Unaona? Vitu kama hivyo. Sasa mfano anakuja kufanya mtu kama mimi. Lazima leo, Nyago kumbe kafika pale, kumbe na sisi tuna nafasi kubwa kufika pale. Ya kufika pale. Lakini sasa unakuja kujikuta kwamba alipokuja Founder wasanii wengine ina maana kumbe sisi hatuimbagi. Maana wao wanafanyaga ile kutokujielewa nini, wengine wakawa na mute, wengine hata muziki wameacha. Kwa hiyo kikubwa niseme tu kwamba ni kutokujiamini, kwa sababu mimi nikisema tu kwamba hata kuje nani, hata waniponde vipi, siwezi nikaacha muziki, kwa sababu naamini mimi ipo siku nitakuwa kama wengine.
Yeah.
Ya, naamini hilo.
Yes.
Yeah.
Na katika kuelekea kumaliza kabisa mazungumzo kwetu katika siku ya leo.
Yeah.
Kuna jambo moja ambalo nataka pia niulize.
Yeah.
Kuna swala hili la video queens ambao mnachagua wasichana hizo mabinti ili kufanya nao video zenu, akiwa kama anacheza kwenye uhalisia wa idea ambayo wewe kama msanii umeipata. Lakini pia zipo zile nafasi mnashikana nini. Hivi vitu, haya matukio mnapokuwa mnayafanya haswa yanakuja kuonekana katika videos. Vipi mashemeji zetu kule nyumbani hawalalami?
Mashemeji wanalalama tena sana na hawezi akakosa, kwa sababu kwanza yani wasichana wetu hao wanakuwaga ni hivi. Unaona leo anampenda Nyago kwa sababu usanii.
Yeah.
Inatokea mfano anaolewa na Nyago.
Yes.
Yeye atatamani sasa Nyago aache muziki kwa sababu anaona kwamba Nyago alinipata kwa sababu ya muziki wake.
Okay.
Kwa hiyo anafikiria kwamba wewe ukiendelea na muziki utapata wengine kama yeye. Kwa hiyo wanakuwa na hizo ile yani, mimi sitaki wawe nagusa huyu, na anataka tu niwe kama yani kwenye video mimi nimesimama tu. Sasa hivi haitowezekana. Kwa hiyo lazima walalame, na wanalalama tu sana sababu wanashindwa kuelewa ni kazi yetu. Na maana mabinti wetu hawa, familia zetu hawaelewi nini maana sanaa.
Okay.
Yeah, ina maana wao wanachokifikiria tu ukimgusa mtu ashakuwa mke wako.
Yes.
Yes, ndio hivyo.
Sasa ili kuepuka hizo sekenke kutoka kwa shemeji zetu, pengine wasanii ninyi kama ninyi mfanye nini ili kusudi hizo kelele ziweze kupunguka kwa kiasi kikubwa?
Mimi siwezi nikasema kwamba kuna uwezekano wa sisi kufanya vitu vingi ili tuepuke.
Yes.
Labda tena tuongeze matukio ili wao waseme yani wazoee ile hali. Wazoee, kwa sababu mimi ningesema tu kwamba tupunguze au tuache, tunaharibu kazi sasa.
Yes.
Ya maana kikubwa tu ni ile kwamba tuongeze bidii ili wao wazoee kwamba ni kazi.
Okay.
Wakishazoea ni kazi, kile zitaisha.
Okay.
Yeah.
Na neno lako kwa mashabiki wote wa Grand Music, lakini pia kwa wote ambao wanakufuatilia kama Nyagoman kupitia Moze Public TV.
Yeah, mimi niseme tu kwamba nawapenda sana na nafahamu mchango wao kwangu.
Yes.
Mpaka nimefika kuwa Nyagomeni na kuwa Grand Music ilisimama ni kwa sababu yao. Na wasichoke, kwa sababu ila tu waachane ile tabia kwamba mtu akija unatamani ndio wanaona kama ni muda wao sahihi wa kumtukana mtu aliyetangulia. Waachane hivyo vitu, kwa sababu yule ambaye anakuja anaiga mfano kwetu. Na maana kwamba msanii, kila msanii, mimi naamini kwamba sisi wasanii ambao tumetangulia hapa kwetu ndio tunakuwa tunaigwa. Fulani anafanya hivi, kwa nini watu wanampenda? Na maana sasa kama yule mtu bado yeye anafikiria kwamba anataka awe kama Nyago. Sasa anapokuja nyinyi mnaanza kumpiga Nyago vita. Maana mnakuwa mnaharibu sanaa yetu, kwa sababu Nyago na mimi kama kuna wengine hawawezi kuvumilia.
Kuna wengine hawawezi kuvumilia kama Nyago, ina maana mnawapoteza kwenye ramani ya muziki. Kwa hiyo kikubwa tu tuwe tuna support kila mtu. Ukiona kama huyu ndo anafanya vizuri kwa sasa hivi, support afikie malengo yake pale atakapoishia. Achana naye. Lakini ile kumponda mtu, mashabiki zetu mnakuwa mnatuharibu sana. Ni sawa sana na hata media zetu hizi wanakuwa ni vile wamelenga, kwa sababu TV fulani ndio tunakuwa tunitizama tizama interview zao. Hata ukifanya interview sehemu nyingine hawaangalii. Ina maana wao ndio wanaharibu sanaa yetu ya hapa. Kwa hiyo kikubwa tuseme tu mashabiki zetu tu tuna support kila kitu kinachokuja, kwa sababu hatuwezi kujua huyu leo atafikisha wapi, huyu atafikisha wapi.
Yes.
Kwa hiyo kubwa tu niseme tunawapenda, nyinyi ndio mmefanya niwe hivi, na kikubwa tu support sanaa yetu ya hapa. Imelala sana, lakini tutaiamsha mdogo mdogo tu tena ilivyokuwa hivi tena kipindi tunakuja tena ilikuwa hivi hivi.
Yeah.
Kwa hiyo tuliamsha na ikawa vizuri. Kwa hiyo naamini tena tuna nafasi kubwa tena, nafasi zitakuja, tutafanya tena vizuri. Asanteni sana.
Okay.
Yeah.
Na mtazamaji wa Moz Public TV, ndivyo tunakamilisha pindi kipingwa kwetu kutoka katika mazungumzo machache na ya kina ambayo nilikueleza toka awali katika mwanzo mwa kipindi hiki cha mimi na braza mkubwa Nyago Man. Mpaka hapa ndipo tunakamilisha. Usisahau kucomment, kusubscribe, lakini pia share mara nyingi kadiri uwezavyo. Asante, endelea kufuatilia matukio yetu kupitia hapa hapa Moz Public TV. Behind the camera alikuwepo kaka mkubwa Boaz, na mbele ya jicho la mwewe tulikuwepo mtu mbili, Gustavo Abubakar Meki, lakini kulia kwangu alikuwepo braza mkubwa, braza nguvu, Mr. Nyago Man. Asante na bye bye kwako mtazamaji.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.